Akihojiwa jijini Geneva nchini Uswizi hii leo na idhaa ya Umoja wa Mataifa, mkuu huyo wa ofisi ya Umoja wa Mataifa ya kuratibu misaada ya dharura OCHA amezungumzia hali inayoendelea huko Mashariki ya Kati na kutaja mambo matatu.
The first thing I want to emphasize is the unacceptable, illegal Gaza against some future eventuality.
Mosi, ametaka mateka wa Israel, wengi wao wakiwa wanawake na watoto waliochukuliwa na wapiganaji wa Hamas, waachiliwe mara moja.
They have to be let out straight away. Number two, humanitarian rules of war.
Pili, ametaka kuheshimiwa kwa sheria za kibinadamu kwenye vita, akieleza kuwa
You cannot ask people to move out of harm's way without assisting them to do it, to go to places of their choice where they want to be safe, humanitarian aid they need.
huwezi kuwaeleza watu wahame kutoka kwenye hatari bila ya kuwasaidia kwenda mahali wanakotaka, ambapo wanataka kuwa salama na kuwapa misaada ya kibinadamu inayowafanya safari yao hiyo kuwa salama. Akifafanua suala la misaada ya kibinadamu, Griffiths amesema kwa sasa hospitali hazina nishati ya kujiendesha na wanakabiliwa na upungufu wa misaada, hivyo watu hawawezi kuhama kutoka Gaza kaskazini kwenda Gaza kusini bila ya misaada.
Number three, we need access for aid.
Swala la tatu, tunahitaji misaada, amesisitiza Griffiths, akieleza wanaendelea na mazungumzo na nchi za Israel, Misri na nyinginezo, huku wakitarajia kupata habari njema.
We are in deep discussions with the Israelis, with the Egyptians, with others, hugely helped by Secretary Blinken. And I'm hoping to hear some good news this morning about getting aid through Rafah, one of the crossing points, but an important one, into Gaza to help those million people who have moved south, as well as those who lived there already.
Ninatumai kusikia habari njema asubuhi ya leo kuhusu misaada kuruhusiwa kuingia huko Gaza kupitia kivuko cha Rafah kilichopo kati ya Misri na Israel, kusaidia watu milioni 1 waliohamia eneo hilo wakitokea kaskazini pamoja na wakazi wa eneo hilo la kusini waliokuwako muda wote.
So, rules of war,
Na ninasisitiza katika hili, sheria za vita, misaada na kuruhusu kupita lazima zizingatiwe.
aid, access. I shall be going myself tomorrow to the region to try to help in the negotiations, to try to bear witness and to express solidarity and the extraordinary courage of the many thousands of aid workers who have stayed the course and who are still there helping the people.
Mkuu huyo wa ofisi ya kuratibu misaada ya kibinadamu wa Umoja wa Mataifa ametangaza kuwa hapo kesho yeye mwenyewe ataenda Mashariki ya Kati ili kusaidia kwenye mazungumzo pamoja na kuonyesha mshikamano na wafanyakazi wa misaada ya kibinadamu ambao wamesalia kuendelea kutoa usaidizi kwa watu. Amehitimisha mahojiano yake kwa kueleza kuna maisha baada ya vita.
And I want to leave you with one final thought.
Ninataka kuwaacha na wazo moja la mwisho.
History tells us that an act of war has consequences which are often unconsidered.
Historia inatuambia kwamba kitendo cha vita kina athari ambazo mara nyingi hazizingatiwi wakati watu wakiingia vitani.
We have seen this movie far too often before.
Tunaona filamu hii mara nyingi sana. Tunahitaji kuwa na wasiwasi na kuunda hali ambayo kwa sasa itaonekana kama ya kipuuzi, ambapo Waisraeli na Wapalestina wanaweza kuishi kama majirani, kama marafiki, kwa hakika kama wanaoingiliana, ambapo hawahitaji kupeana mafunzo kupitia vita.
We need to be concerned about creating a situation, absurd as it may seem at the moment, to live as neighbors, as friends ideally, certainly as interlocutors, where they do not need to teach each other lessons through war.
Asante.
Thank you.